Mambo mpishi, leo nimetamani viazi karai, basi nikasema sio mbaya kama nikijipongeza kiasi. Na utahitaji pilipili ya unga kama hivyo unavyoona, utatia limao ama utatia vinegar, chochote ulichonacho. Unaweza ukatia apple cider vinegar, unaweza tia vinegar ya kawaida, lakini pia unaweza tia limao kama hivyo. Na utahitaji unga kwenye bakuli yako, utaongeza chumvi kiasi pamoja na manjano ama turmeric, lakini kama huna basi utatia rangi ya manjano pia sio mbaya, au rangi ya orange. Utachanganya kama hivyo. Hakikisha mchanganyiko wako si maji maji sana wala si mzito sana, lakini pia kuna watu wanapenda mzito sana, kwa hiyo utatazamia mwenyewe unachopenda. Na kama hivyo unavyoona basi mchanganyiko wako utakuwa tayari, na hivyo ndio vitu unavyohitaji kwa mahitaji. Na usisahau viazi, maana ndio kiungo muhimu hapa. Kama hivyo unavyoona viazi vyako vitakuwa vimechemshwa kiasi, na kwenye mchanganyiko wako ule wa unga unaweza ukatia kitunguu saumu kidogo kama hivyo unavyoona, ama unaweza ukatia giligilani ya unga ama viungo vingine vyovyote utakavyopenda wewe, au pia wengine wanatia majani ya giligilani, yani mabichi, ni wewe tu. Na utavikata viazi vyako kama hivyo unavyoonekana, pisi ndogo ndogo, kisha utatia mstari wa kati kama hivyo, na utaweka masala yako na vitakuwa vipo tayari. Kwa kama hivyo unavyoona. Hakikisha viazi vyako ukati vikubwa sana, maana ukikata vikubwa sana vitakuwa havipendezi. Na kumbuka hii ni pilipili, kwa hiyo weka kiasi ambacho wewe unaona kinakufaa, usije ukaweka pilipili nyingi sana ukashindwa. Lakini viazi hivi ni vitamu sana sababu ya limao, basi hata kama pilipili itakuwa nyingi bado utaweza kufaidi tu vizuri. Na baada ya hapo utatia kwenye mchanganyiko wako wa unga kama hivyo unavyoonekana, na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuchoma. Na viazi hivi unaweza ukala na chutney yoyote ama pilipili ya kukaanga ama ukwaju, chochote unachopenda wewe.